Jioni hii tumeendelea na shughuli za uokoaji, lakini pia tumeendelea na shughuli za matibabu na tiba kwa wale ambao walikuwa ni majeruhi. Kuna ambao wamekuwa wakitibiwa wanarudi nyumbani. Kwa hiyo idadi yao mpaka sasa hivi ambao tunao wanafika 85. Hao ni majeruhi ambao wanaendelea kupata matibabu. Waliotibiwa wameondoka, tumeendelea kukusanya wengine. Lakini vifo vimeongezeka kutoka vya asubuhi mpaka jioni hii tumepata vifo takribani 47. Na shughuli za uokoaji bado zinaendelea. Kazi inaendelea kufanyika ni kubwa sana kwa kushirikiana pamoja wenzetu wa zimamoto, wenzetu wa jeshi la wananchi wameendelea kufanya kazi kubwa sana, na kesho asubuhi tunategemea tena kupokea timu nyingine ya waokoaji wa miguu kutoka jeshi la wananchi ambao wao watakuja kuzama kwenye hili tope zito kuanzia kule kwenye kijiji pamoja na hapa mjini ambako pamejaa tope kubwa. Watatusaidia ili tuweze kuwa na hakika kwamba kule chini hakuna miili iliyobakia, ili sasa shughuli kubwa ya kuendelea kufanya usafi na kusafisha kwenye maeneo iweze kuendelea. Kama ambavyo mmepita leo mmeona shughuli ya usafi ni kama vile tunafanya kwa upande mmoja, upande mmoja tumeacha. Ni kwa sababu kwenye eneo lile asubuhi tuliopoa miili. Lakini sasa kadiri udongo ulipozidi kuwa mkubwa tumeshindwa kuendelea kuopoa miili. Tunasubiri sasa nguvu ya kitaalamu zaidi. Tunaogopa kupitisha kijiko kwa sababu hatuwezi kujua kama chini kuna watu ama hakuna watu. Kwa hiyo tutakapopata sasa uhakika kwamba hakuna watu, wenzetu wataingia kesho asubuhi. Lakini kazi inaendelea kuwa kubwa sana, na sehemu zetu ambazo tumezitenga kwa ajili ya makambi zimeendelea kutoa huduma. Na tunaendelea kuwahimiza wananchi wale ambao bado wako kule kijijini, kando kando ya milima. Hali bado sio nzuri kama ambavyo nyinyi mnaona, manyunyu ni haya, inawezekana usiku mvua ikapiga tena nyingine kubwa. Tuna sehemu ya kuhifadhi, watahudumiwa pale, watalala, watakula mpaka hapo tutakapokuwa tuko sawa sawa. Kwa sisi kama mkoa, kwa dhati kabisa ya moyo tunaendelea kuishukuru sana ofisi ya Waziri Mkuu kitengo cha maafa. Wameendelea kutupa msaada mkubwa kama ambavyo mnaona wataalamu wanaingia wengi kwa wengi. Kesho tutapanda huko mlimani na wataalamu wengi zaidi kwa ajili ya kuangalia sosi ya lile jambo kubwa vile lilipo. Lakini kwa wale ambao tumekwenda mmeona kule namna ambavyo kijiji kizima kimefunikwa na maji pamoja na udongo mzito. Kwa hiyo shughuli za uokoaji zinaendelea usiku kucha. Kijiji kinaendelea kufanya kazi, lakini na sisi tunaendelea kufanya kazi kama mkoa, na leo hatulali. Sisi tunafanya kazi hapo usiku kucha kuelekea kesho na kesho kutwa mpaka tutakapojiridhisha kwamba eneo lote limekuwa salama. Tuna zaidi ya kaya 28 ambazo hazijaonekana zilipo. Baba, mama na watoto hawajulikani walipo. Kwa hiyo tumejaribu kuwaomba majirani ambao wanawatambua hata kwa sura waje huku sasa hospitali pamoja na kwenye makambi waweze kuona labda tunaweza tukawatambua, lakini tunaendelea bado kuwatafuta. Tunahisi pia labda kuna wengine walikimbia baada ya ile hekaheka kubwa, wamejificha sehemu ambazo hazifahamiki, lakini tunajua ndani ya usiku mpaka kesho inawezekana wengine wakajitokeza wakaja tukawaona na tukajaribu kupunguza idadi ya watu wengi ambao wanaonekana kama wamepotea. Lakini miundombinu yote ya upande huu wa chini huko imeharibika, kijiji kile pamoja na vitongoji vyake. Kwa hiyo ukienda sasa hivi unakutana na ardhi tupu tu hivi, utafikiri hapajawahi kuwa na watu, lakini palikuwa na kijiji. Kwa tumeendelea na kazi kubwa sana ya kufanya uokoaji. Kwa hapa mjini pia kazi imeendelea. Uzuri ni kwamba barabara sasa hivi zimeanza kufanya kazi vizuri. Tumeshaweza kufungua kabisa barabara, kwa hiyo magari yanapita wanaokwenda Singida na narudi huku kwetu. Na hali ya usalama ya kwa hapa Kateshi imeendelea kuimarika kama ambavyo mmepita mmeona. Magreda yameendelea kufanya kazi ya kusafisha na kutanua mifereji kwenye maeneo kadhaa ili maji yaweze kupata nguvu ya kupita katika hayo maeneo. Lakini kuna sehemu ina tope kubwa pale mmeona hatujapagusa. Pale hatujapagusa kwa sababu wakati wa shughuli za kuokoa asubuhi maeneo yale pia tulipata watu. Kwa hiyo tunahofia kuingiza pale kijiko, inawezekana pakawa pana watu. Kwa hiyo basi wenzetu wa jeshi la wananchi kesho asubuhi hapa tutakuwa tuna timu ya maafisa 350 ambao hivi ninavyoongea na nyinyi wapo hapa tayari, wameshafika. Wataanza kazi mapema sana kesho asubuhi. Wale ni wataalamu kwa ajili ya kuokoa kwenye hali ngumu. Kwa hiyo watakuja watazama kwenye matope hapa pamoja na kule kijijini. Wataingia kwenye matope huko chini, wakisha tuhakikishia kwamba hakuna miili, sasa tutaanza kazi kubwa ya usafi. Lakini tukiweza kupata miili kwetu pia sisi kwetu itakuwa ni vizuri. Kwa hiyo tumehofia kuingiza magari makubwa tusije tukaponda vitu vingine ambavyo viko kule ndani. Kwa ujumla hali imeendelea kuwa nzuri. Utulivu ni mkubwa, hali imeendelea kuwa shwari. Makambi yetu haya matatu ambayo tumeyaweka maalum kwa ajili ya wale ambao hawana makazi kabisa, walioishiwa na makazi kabisa.
Yako tayari kwa ajili ya kuwahudumia na wameshaanza kuripoti hapa kwenye makambi, na tunawaelekeza pia wengine ambao wamebaki huko waje huku, kwa sababu kwa mfano hizo nyumba ambazo 100 hazipo kabisa, hao ni hawana pahala pa kukaa, lakini kuna wengine pia hawana hata sehemu ya kuhifadhiwa na ndugu wala jamaa. Basi tunawaita waje huku ili waweze kusaidia pia sisi kama ambavyo sisi hapa tunataka kuwasaidia wao. Serikali ipo kazini kwa ajili ya kuwasaidia, lakini kipekee mimi pamoja na wananchi wenzangu wa mkoa wa Manyara haswa Hanang', tunaishukuru sana serikali ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, haswa ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kitengo cha maafa. Wamekuwa karibu na sisi tangu hili jambo lilipotokea na wametusaidia sana. Wataalamu mbalimbali mmeona wako hapa, lakini pia Wizara ya Afya. Wizara ya Afya wametusaidia sana. Gari la MSD ambalo lina vifaa vyote muhimu ambapo huwa vinahitajika katika kipindi hiki liko hapa, limepaki, ni sisi tu kwenda kutumia vifaa. Kwa hiyo hatuna changamoto ya matibabu kwa sasa hivi, hatuna changamoto ya kifaa tiba. Kwa hiyo kwenye maeneo mengine yote tumekwenda vizuri. Kwa hiyo wananchi tunawaomba waendelee kuwa watulivu, serikali ipo kazini, tunafanya kazi na tutahakikisha kwamba wale wote ambao wamepatikana basi wamepata heshima ya kuweza kuhifadhiwa vizuri.